Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina wa maulana wa habibana rasulillahi rabbil alamin. Amma ba'd. Baada kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia kila la rehma kiongozi wa umma Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Enyi watukufu mnaofuatilia vipindi vyetu vya New Nuru Cinema na wale ambao bado hawajasubscribe channel yetu, tunaomba msubscribe channel hii, kwa sababu haya ambayo umeyasikia hapa yanapatikana kila siku, kila saa, kila dakika, kila wakati. Kwa hiyo mwendelezo wa kile ambacho umekifahamu basi utakipata, kwa sababu utakuwa ni mmoja katika watu ambao wamesubscribe channel hii na kupata faida mbalimbali ambazo tunazitoa kwa mujibu wa maelekezo ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kupitia kuelimisha watu katika njia mbalimbali au mambo mbalimbali, mambo yale yakawa yana faida kwako wewe ambaye upo katika nchi mbalimbali duniani au wewe ambaye unatufuatilia ukiwa nyumbani Tanzania na maeneo mbalimbali ambayo unaishi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'an anasema kullu nafsin dha'iqatul mauti, kila nafsi itaonja mauti. Kwa maana mimi, wewe, yule na hata yule ambaye aliyekuwa mbora wa bora, kiongozi wa umma, basi anaambiwa innaka mayit, wewe utakufa, wa innahum mayitun, na wao watakufa. Kwa hiyo kifo kipo duniani. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala vile vile akatoa bishara za mitume mbalimbali, akawapa ishara katika ndoto, ikawa kama juz'un min tis'ati nubuwa, ikawa ni sehemu katika sehemu ya utume. Basi kuota, ina maana mtume akiota baadhi ya vitu, au mitume mursal iliyopita ilikuwa ikiota baadhi ya vitu, basi wanakuwa wanapata tuseme kwamba bishara fulani, kama kuna kitu labda kinaweza kutokea, kama wahai, ni sehemu ya wahai. Kwa hiyo na wewe ambaye umepata maono katika ndoto yako, labda ukaota ndoto hii, kuna maono gani? Kwa sababu ndoto hii ni ya kutisha. Mtu aliyeota amefariki, mtu kuota umefariki nini maana yake? Au kuota unazikwa nini maana yake? Au kuota unafukuliwa nini maana yake? Au kuota labda wewe mwenyewe unakoshwa nini maana yake? Kwa hiyo lazima mtu aweze kujua tafakuri wa taalim hadhihi ruya, aweze kujua ndoto hii ina maana gani, ili usije ukajitia hofu katika ndoto, ukaamka asubuhi ukaanza kulia mwenyewe, ukaanza kulia, unalia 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 unalia, kwa sababu eti usingizini kwako labda uliota kwamba wewe umepata jeneza au umeona jeneza au labda wa ghairi dhalika. Kwa hiyo ndoto hii inatisha katika hali ya kawaida, kwa sababu kila mtu ana kifo ni kipo, lakini kila mtu ana hofu mauti, illa man ta'aqqaqa nafsahu lillahi wahidil ahad, ila yule ambaye atakayekuwa nafsi yake anatamani kwenda kuonana na Mola wake kwa yale mema ambayo anajua kwamba labda kuna kheri ambayo anaweza akaipata kwa Mola wake. Kwa hiyo mtu huyo haogopi mauti, lakini kwa mtu wa kawaida tu akiambiwa habari za kifo, anakuwa kwake mtihani. Kwa hiyo akiota amefariki, basi kwake ni mtihani mkubwa ambao mtihani ule, kwa hiyo akawa na hofu kwa sababu ya hii ndoto ambayo ameiota. Wa man raa annahu dufinu fi qabri, mtu akiota amezikwa katika kaburi, au ghairi au vingine, au ghairi ayamutu fa innaha arfu alladhi dafanahu, na akajua kwamba nani na nani ambaye amekwenda kumzika. Yani mtu akiota anazikwa kaburini na watu wale ambao wanamzika anawajua kwamba huyu fulani, huyu fulani, huyu fulani, huyu fulani. Fa innahu yabda'u bidhalmi au qahr au qalami au jabasin, basi mtu huyu ikifika siku yake ya asubuhi anaweza watu wale akawakuta ni watu wa mwanzo katika kuzungumza naye. Tuelewana vizuri? Ndio maana wakaambiwa hawa mashehe ambao wana elimu ya ndoto wameweka bayani kabisa ili kuondosha ile farka katika jamii, kuondosha yale mambo ambayo mtu akiota fulani na fulani wanamzika, mtu mwingine akiamka asubuhi ataona kwamba bwana we, nimeota wewe unanizika alafu leo asubuhi labda hivi na hivi, yani ana njia. Kwa hiyo ina maana ni mbaya wangu, wao wanakwenda katika ubaya tu, wakati hawajui tafsiri sahihi ya ndoto hii kwamba Waman raa annahu dufinu fi qabri, atakayeona anazikwa au ghairi au kinyume chake, au yamutu fa inna gharfa alladhi dafanahu, na akawajua wale watu ambao waliomzika, fa innahu yabda'u bidhalmi au qa'in au kalami au habasan fa innahu, basi mtu huyu anaweza wale watu wakatokea asubuhi au katika ile siku nzima ambayo ameamka asubuhi, watu wale akakutana nao katika makazi maalum, akakutana nao katika maeneo, akakutana nao katika ofisi, akakutana nao watu wale wale ambao wameona wamemzika. Nini maana yake? Kwa sababu wale watu ndio ushawaona. Nini maana yake? Maana ile matin fi qabri ba'da dhalika fa innahu yamutu fi dhalika alhammi wala yamutu fi yanju fi dhalika alhammi, kwamba wale wamekuona kwamba wewe umefariki, sio kwamba ni watu wabaya, lakini walichokiona kwako basi watu wale kuna bishara kwamba kuna dhulma, kuna mtihani ambao kuna watu wamekuandalia mabaya kwako, ili mradi kwamba wanajiandaa katika situation nyingine za kuweza kukufanyia mitihani mbalimbali. Hapa hakuficha dhahiri kwamba ni watu wachawi. Ina maana mtu ukiona unazikwa kila siku, unaota wewe unazikwa unazikwa unazikwa, ina maana kuna uadui wa kidhalimu wa dhulma, au uadui wa kutolewa kafara, au uadui wa kufanyia uadui na majini, au uadui ambao utakuja katika maisha yako katika hali ambayo unaiona. Wa baada dhalika fa innahu hammin wa dhalmin wa jasad, kama tulivyoona kwamba mtu ataona hivyo kama ni dhulma au kuna kitu kibaya ambacho kinachokuja katika maisha yake. Fa in raa annahu aslam ila jafrati alqabri, lakini mtu akiona yupo katika makaburi, jafrati alqabri, yupo katika makaburi, fa innahu sallama ila tahaliki wa yahmad asma'a min ardaati bihi, na akawa anawasalimia wale waliofariki pale. Yani wewe unaweza kuona usiku umelala, lakini uko makaburini, lakini makaburini yale kwamba unasalimia wale watu waliokuwa pale, unasalimia katika salamu ya aina gani? Lazima ujiulize, umefika makaburini unasalimia aina gani? Wayahmidu asma'u fa in wada'a fi lahati fa innahu yanala dara fi su'i alayhi turab nala. Ina maana wale watu ambao wamefika pale, ambao umewaona wamezikwa makaburi yao, unayajua, unawasalimia wale, lakini iwe assalamu alaykum ahla alqubur min ad-diyar min almuslimin wal muslimati, iwe salamu ile ya Kiislamu ya kusalimia makaburi. Yani wewe umeota lakini uko makaburini unafanya kama salamu kuwasalimia wale, kuwatolea khairi, kuwapa, kuomba Mwenyezi Mungu awasamehe dhambi zao. Anasema shekhe, hili hakuna shaka salamu ya kuona uko makaburini alafu unasoma ile dua maalum ya kuombea. Mtume akasema mkipita makaburini mseme dua fulani ile, basi dua ile kama unasoma hakuna mashaka mbalimbali ambayo unaweza kuyapata kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo hiyo la shaka fihi, haina shaka ndani yake kwamba unaweza kuwa mtihani. Wayanalu dar, lakini vile vile ujue kwamba ukiona hivyo ushasalimia watu, lakini yanalu dar, lakini kuna maandalizi ambayo wewe mwenyewe unapewa ibra, yani unapewa maandalizi kwamba kaa utakapoishi katika dunia, lakini kuna kaburi. Ishi katika dunia lakini kuna kaburi. Fa in sawa alayhi turabi nala, na ukiona watu wamekaa katika mchanga, ile ni tafakuri kwamba wale wamekufa na umeona usingizini wale wamekufa, basi ujiandae hata wewe unaweza kufikia level ile ukawa mchanga. Na ndio maana tukasema ndoto za makaburi zinakuwa zina ibra kubwa, hasa kwa mcha Mungu, hasa kwa mtu ambaye anamwogopa Allah, hasa kwa mtu ambaye anarudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, hasa mtu ambaye alikuwa na zina ibra kubwa sana, mbali ya ibra ambazo nitakazozitaja sehemu nyingine, lakini ibra hii ya kwanza ya ucha Mungu basi ni moja katika ibra ambayo tuikamate vizuri sana kwa mtu ambaye anaota makaburi. Wa biqadari dhalika maana, lakini vile vile kadari nyingine anaweza Mwenyezi Mungu akakujalia ukapata mali za aina mbalimbali. Waqalu man dufina sayyida fasada yanalu ila an yakhruja minhu qabri ba'da dafni fa inna haythu alayhi turab. Lakini kuna mtu anaweza akamuotea mtu, unaweza kumuotea labda kiongozi fulani, ukamuotea mtu fulani, ukamuotea mtu fulani, ukamuotea meneja fulani, ukamuotea mfanyabiashara fulani, ukamuotea mtu mashuhuri katika ule mji, labda amefariki kwa mfano, basi anasema shekhe sawaana alayhi, anasema min haisu alayhi turab wa naqussu lahu al-aidi. Basi ina maana linaweza likatokea jambo labda jambo lile lakini likakuhusu wewe mwenyewe ambao umekamatwa na ndoto ile, hasa katika familia yako. Ina maana ukimwotea mtu mkubwa labda katika eneo lile, ukamwota tajiri mkubwa, ukamwota kiongozi mkubwa labda amefariki, watu wamekusanyika hivi, unaona watu wanalia, watu wengi, magari mengi, maziko makubwa sana, basi katika familia yako kuna mtihani ambao unaweza ukatokea katika aina mbalimbali. Kwa hiyo hapo umuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala, ili mradi kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alete kheri katika lile jambo ambalo umeliomba, khairun talaqahu wa sharru yatawaffahu, kama kheri kupate na shari iweze kukuingia.
Inna ahada min alulamai alhukamai, katika mmoja katika maulamaa ambao makubwa sana, marfuna fi darihi, walizikwa katika nyumba yake. Wa annahu hayyin ahya lahu wa akhraja min qabrihi fa innahu yaratha min alilm wal hikmati wa lahu min maqami kadhalika. Sema siku moja kuna maulamaa ambaye alizikwa katika kaburi, alafu baadaye watu wakamuona usiku yule mtu anakuja katika njozi. Yani unamuona mtu kafa lakini unamuona katika usingizi, na kusudia kwamba mtu vile vile anaweza kuiona maiti, akaiona maiti leo ameizika, lakini akaiona usingizini, inamjia sana. Ya inamjia kama ndugu yake anamjia sana, kama mtu wake wa karibu anamjia sana, kama mtu ambaye kashafariki miaka ya nyuma anamjia sana katika maeneo mbalimbali. Kwa hiyo nabiyan au min al-anbiya, ikiwa mtume au katika manabii au auliya Allah au mawali wa Mwenyezi Mungu, min al-awliya au ra'athatu min ilmi, labda wali ambaye labda amesomesha kijiji kile lakini akafariki, ikiwa anamjia usingizini, anasema kama al-ma'ruf maarufi hayyin, lakini anamuona yuko hai mji ule, basi wanaa anil ma'rufati ala al-madfuna fi qabri wa ta'azzama biha min 'udhumati ba'daha, basi mtu huyu ameacha athari ile ya ilmu ambayo elimu ile inatakiwa watu wakimuona vile basi waendeleze, au kama kuna jambo la kheri ambaye ameliacha basi liendeleze. Na ndio maana hata ukiona wale viongozi ambao waliofariki zamani kule Zanzibar, kiongozi wetu Mheshimiwa Abeid Amani Karume alikuwa muasisi mzuri tu wa mapinduzi, na Mwalimu Nyerere vile vile ni waasisi ambao wameacha vitu. Sasa vile vitu ikiwa tunaviota sana, tumeota kafanya hivi, na maana tunaviendeleza, na ndio maana kizazi kinakuwa bora, kwa sababu tunawaenzi wale watu kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo wewe ukimwona mzazi wako, iwe mtu ambaye kakusomesha, iwe mtu ambaye labda umeishi naye, iwe mkeo labda umezaa naye, lakini umemuona usiku anakujia katika hali ile na kashafariki anakujia sana, basi uenzi vitu vyake, lakini vile vile usiache kumwombea dua kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, ili Mwenyezi Mungu ajalie aweze kufanikiwa kule ambapo alipokwenda. Zaidi ni kumwombea dua. Idha mata ibnu adam inqata amaluhu illa bi thalath. Binadamu anapokufa mali zake zinakatika, amali zake la mambo matatu: sadaka jaria, sadaka yenye kuendelea, kama kaacha msikiti, kaacha kama hivyo nilivyosema, kaacha taifa katika hali nzuri zaidi, kaacha watu wamependana, watu wameungana. Sisi Wazanzibari na watu wa Tanganyika tumeungana pamoja, tukawa kitu kimoja, tukawa Watanzania. Kwa hiyo ni kheri ile ambayo, kwa hiyo tunaiendeleza ile kheri kwa sababu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na tunawaenzi katika hali hiyo. Kwa hiyo na wewe ina maana ukimuona hata yule mtu ambaye umemuona labda anakujia katika harakati mbalimbali, basi unatakiwa kwa uwezo wa Allah ni kumfanyia dua, kwa sababu ile kheri ambayo umeiacha unatakiwa uiendeleze. Kwa hiyo katika hali kama hiyo, wa insana ba'da washatin wa dufinu almayit lilhayy yadullu ala istaqarra ad-din ala ma huwa alayhi wa alamahu. Lakini kuna mtu anaweza akaona anazika mwenyewe maiti. Wewe mwenyewe unaweza kuona wewe unazika maiti, umekaa hivi unazika maiti, umekaa kila siku wewe uko makaburini unazika wewe tu. Asema hadhihi alhali i'da'u amma qartu min al-asairi adfinu al-mayit li hadhihi ittihada wa taf'at al-jinn. Ina maana wewe ukiona kila siku unazika wewe maiti, leo umezika maiti, umezika maiti, basi kuna matatizo ya mashetani ambayo wewe unayo, au kuna uadui wa kimajini wa kiubadi al-qubur, wale mashetani wa makaburini. Kuna hali ukiona basi itakuwa mashetani makaburini wanaweza kukuchezea wakupeleka makaburini sehemu mbalimbali. Sujinu lahu, yani wanakutia kama kifungo, asijin, wanakuwekea kifungo maalum, au maradha au maradhi. Kuna maradhi ambayo unaweza kuyapata, na hasa wale wanaota wanazika sana usingizini au wanazikwa, wanapata maradhi yale ya kutetemeka, maradhi ya kuumwa na kichwa sana, maradhi ya kuhisi kwamba wao akiona maiti tu harufu ya kusikia vile vifuo vya maiti mtu anaweza kaona katika hali mbalimbali. Adafana fil qabri, kuzikwa katika kaburi. Mautu lilmarda wal a'rab, mtu anaweza kaona mgonjwa fulani kamuotea mauti. Yani mtu labda una shangazi yako na halo yako na ndugu yako na mwanao, lakini ukamuotea ugonjwa wake, pengine naumwa sana, amekaa miaka 5 miaka 10 yupo kitandani na maradhi, na ukamuotea mtu yule kwamba labda amefariki. Ukamuotea amefariki, maana yake nini? Anasema li'annahu satratun wa li'annahu intiqadu ala ardi al-ukhra wa 'adha lilmutawakkil alayhi Allah. Kwamba mtu huyo kama umemwotea labda atafariki mgonjwa yule, basi inatakiwa mgonjwa yule labda aweze labda fikra zako kwamba labda aweze kuondokana na kile kifo, sio kuondokana na kifo, lakini mgonjwa yule atahama eneo lile, Atapata salama ya kutibiwa katika eneo lingine. Yani kama unaonyeshwa bishara kama mgonjwa yule pale alipokuweko miaka mingi pale anatibiwa, basi jaribu kunyini kumuondoa mkampeleke sehemu nyingine, ili mradi kumwombea Allah, pengine hapana khairi na yeye katika hali ambayo wewe umeota biidhnillahi tabaraka wa taala. Kwa hiyo ni hali ambayo unaonyeshwa kwa uwezo wa Allah subhanahu wa taala. Asijin fa in kana qabrun wasi'an, lakini kuna mtu anaweza kaona yupo kaburi, lakini kaburi lake likawa kubwa sana, amekufa lakini kaburi kubwa, tofauti na makaburi ambayo anayoyaona yeye anazikwa, yule la Kikristo yule la Kiislamu, lakini kaburi kubwa wasi'an, yani kaburi pana sana analiota. Wa isaaduhu lahu maakulin hasana, lakini katika kaburi lile anapata vitu vizuri vizuri, lakini ni kaburi kubwa. Alafu stosha katika kaburi mna vyakula. Yani kuna mtu anaota kaburi lakini yupo kwenye kaburi lakini kuna vyakula analetewa. Wa fi dahan au hayawanani muadhi, au katika lile kaburi kuna wanyama wale ambao si wa kawaida, mfano nge na mbwa, nyoka, lakini yupo ndani na yeye ndo anashughulika nao mle na wana vyakula na yeye yumo mle. Basi huu ni mtihani ambao unatakiwa muombe Allah subhanahu wa ta'ala, ili mradi Mwenyezi Mungu atujalie katika kheri ambayo tunayoifanya katika kumuomba Mwenyezi Mungu katika jambo hili. Anasema limuqaddis wa fi manam muslih liman daqa alqams, lakini kuna mtu anaweza akaona yeye mwenyewe usiku amebebwa anapelekwa katika mawe, anapelekwa kwenye makaburi. Yani wewe mwenyewe unaweza kaona wewe unapelekwa makaburini kila siku, unazikwa wewe. Yani watu kila siku la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, wanakuzika wewe. Nini bishara yake? Bishara yake ni uadui. Uadui ambao unatokana na hapo ni uadui wa aina mbili, ya'udhu alayha tamnin wa qala fi ba'dihim wala yafsadu fihi alayhi raqam yu'atharuna laka. Kuna watu ambao wanakufanyia uadui, lakini kuna watu, kikundi cha watu kinaleta mabalaa mbalimbali kwako, ili mradi usiweze kuhimili maisha yako, na ndio maana unajikuta wewe kila siku unazikwa, unakuwekea mpaka kwamba bana tushamaliza huyu tayari, unakumaliza kwa sababu ya furaha ambayo wao wanayoipata katika kumwomba yule waliyemkusudia wao, sababu wao hawamuombi Allah isipokuwa wanaomba makaburi, wanaomba majina makaburi, na wao wanajiona wewe unazikwa katika hali ile. Mwenyezi Mungu atunusuru sana katika ndoto hizi. Hizi ni ndoto mbaya mno. Katika ndoto ambazo binadamu zinamhudhunisha, basi moja ni ndoto hii ya kuota kwamba wewe umefariki. Lakini vile vile mtu anaweza kuota kwamba watoto wake wamefariki, lakini akawakuta wako hai. Nini bishara? Anasema biyadihi idha marraha fasaliman asaba iflaqiha wa in kana biyadihi falasa bihi ma'ad dharamiha. Mtu anaweza kuona mtoto wake amefariki, labda mtoto wake wa karibu anayempenda, kipenzi chake, asubuhi akaamka akalia, pengine mtoto yuko mbali au mzee wake yuko mbali, basi mtu huyu anatakiwa amuombe Allah subhanahu wa ta'ala kile kitu ikiwa ni kheri mwenyewe, kwa sababu Allah anayeua ni Allah, basi Mungu mwenyewe ndo anachukua mzigo wake. Lakini ikiwa kuna matatizo ya ndoto ile imechanganyika na wadui wa shetani, basi amuombe Allah subhanahu wa ta'ala hamidan lillahi, kumuomba Allah ala hadhihi alhali, katika hali ile, ili mradi ile hali iweze kuondoka na akarudi katika hali yake ya kawaida. Amma darju fa asna libasta bihi yanal sultana adhima. Na kuna watu wanaota makaburi, lakini utashangaa wanakuja kupata vyeo vikubwa. Yaani mtu anaweza kaota kaburi lakini akawa mkurugenzi, akawa labda ana biashara kubwa, akawa na magari na majumba. Kwa nini anaota makaburi na kwa vile? Ndio kwa sababu fil manami yadullu ala indahu hamil, yani ile ndoto ya kaburi ni ndoto ya kubeba. Tunajua sisi wafasiri wa ndoto, kuna ndoto zinaitwa al-hamil wa zar'i wa tanqudi wal ishara wa tamassaka. Kuna ndoto za kubeba, ndoto za kutoka, ndoto za kurudia, ndoto za kuunganisha. Ina maana hii ndoto ya hamil kwa inabeba baadhi ya vitu, lakini ikiwa mtu yule atakuwa ana mambo saba. Ana mambo saba, sitaki niyataje, sina muda. Yaani kila ndoto inakwendana na mtu na jina lake na mambo yake ambayo atakuwa anaota. Na mambo, ana mambo saba. Lakini unaota makaburi, lakini ukaja ukapata usultani, ukurugenzi labda, ukawa mtu mkubwa, lakini una mambo saba. Mambo gani haya? Lazima nitafute kwa njia ya WhatsApp. Kuna shekhe nimeona, lakini nahitaji tumuombe Allah katika jambo hili tujue. Shekhe, naomba nifasiri ndoto. Kufasiriana ndoto hatukuanza sisi. Mtu wa kwanza kufasiri ndoto ni Nabii Yaqub, alimfasiria mwanawe Nabii Yusuf. Lakini vile vile kuna watu mbalimbali walifasiri ndoto. Hata mtume mwenyewe ndoto aliletewa, laqad sadaqa Allahu rasulahu ru'ya bil haqqi la tadkhulunna al masjid al haram insha Allahu aminin. Pale alipoingia katika msikiti mtukufu wa Maka kaona na akaingia kweli. Nabii Yusuf alikuwa mfasiri wa ndoto akitoa bishara kubwa, aliwatolea bishara wale watu walikuwa jela. Kwa hiyo sisi si wa kwanza kufasiri ndoto. Cha muhimu tu mtu afuate zile sheria za dini na kutokiuka yale maadili ya zile ndoto, na akajua ndoto ile zisilete farq, sababu hizi ndoto unapofasiri lazima uwe na vitu viwili. Na ndio maana tukasema kuna adabu ru'ya wal ahlam, adabu za ndoto na kuweza kufasiri ndoto. Kuna mambo, kuna taawili muhtalafa dalisi, yani kuna taawili Za kuweza kujua alama ruya sadika, uweze kujua alama za ndoto njema, wakati ruya sadika, wakati wa ndoto njema, uweze kujua liman taqa ruya sadika, je, kwa nini ndoto nzuri inamjia fulani, uweze kujua. Lakini hal bishaitani fi'li fi hakikati ruya, je, shetani ana nafasi katika ndoto, uweze kujua namna hiyo. Wakati alilmi, kuna ndoto na ilmi, yani ilmi haya ni mambo ambayo kama haya na kueleza sasa ya mashetani, kuota makaburi, kuota wamekufa, hizi ndio ilmi. Wakati wuqudi fi alilm fa huwa ma baina Ibn Qayyim indama ta'ata waqti ru'ya sadika. Na unajua kwamba hizi ndoto nzuri au ndoto mbaya zinaingiana, zinakwendana hata ule wakati wa ndoto njema. Umekaa kwenye ndoto njema inaingia ndoto mbaya, umekaa kwenye ndoto mbaya inaingia ndoto njema. Tukasema kwamba imma khairun yassarahu imma sharrun tatalaqahu. Kwa tukasema kwamba lazima kuwe kuna adabu ruqya, adabu ru'ya alhasana, lakini kuna adabu za ndoto njema. Mtu anaota ndoto njema zina adabu zake, na ndoto kama hizi hasa za mauti zina adabu yake. Taghmiru ru'ya, yani mfasiri wa ru'ya lazima awe vipi? Sio kila mtu akiletewa amekufa, nimeota shaka nimefukiwa, moyo unamripuka. Tuabiru ta'biri ru'ya bimaana ta'bir, yani mfasiri wa ru'ya vipi? Lughatan maana yake ghabarun ru'ya ta'bir, yani mtu achukue ile ndoto na kuileta habari, aivute kabisa, wa ibaratiha, na ibara yake, wa akhbaruha, na habari yake, bi akhiri, wa kwa mwanzo, wa ma ya'wal ilayhi amraha, alafu atoe amri ya ile ndoto, ndio fasiri yake. Kwa mimi nakutolea amri ndoto za mauti ninajua kwa sababu amri ile imekuja kadhaa wa kadhaa wa kadhaa, au ndoto ya jini makaburi umeota kadhaa kadhaa, ndoto ya umezikwa umeota kadhaa kadhaa. Wa taghiru ruqya, na hii ru'ya aji tafsiri, watadaa al-maqsudi minha, hata itakavyokuwa lazima uweke maksudi yake, na kila ndoto na maksudi. Kwa ndoto ya mauti maksudi yake ni hizi ambazo mashekhe wamesema, yastati an yafaka rumuziha, lazima ujue rumuzi katika ndoto. Kuna kitu kinaitwa rumuzi, rumuzi ya ndoto ujue. Waltabiru hali rai maa marahu, na ujue hali ya rai kwa kile alichokiota. Sina maneno mengi nakwambia ndugu yangu ambaye unaota mauti, unaota kifo, unaota umezikwa, unaota jeneza, umrudie Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini vile vile ni ndoto mbaya na njema, imegawika makundi mawili, lazima unitafute tumlilie Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini la mwisho napenda kuambia biidhnillahi tabaraka taala, tunaandaa dua kubwa sana ambayo dua hii itakusanyisha karibu mashehe 30 na tutaifanya Zanzibar, pale nyumbani kwangu. Tarehe itakuja kutangaza kwa yule ambaye atakayekuwa anaweza kuingia katika dua hii, na tutakusanya majina katika watu mbalimbali duniani, dunia nzima tutakusanyana katika mtu yuko Holland, yuko Marekani, yuko Belgium, yuko Australia, yuko Kenya, yuko sehemu tofauti. Basi anatakiwa cha kufanya, natangaza kabisa kwamba dua tutaifanya tarehe tutakuja kuitangaza, lakini nategemea mimi kwenda Zanzibar tarehe 7 mwezi huo unaofuata nitakwenda Zanzibar tarehe 7 nyumbani. Kwa hiyo ikifika tarehe 7, ndani ya tarehe 7 kuanzia pale mbele ndio hiyo dua itafanyika. Ni dua kubwa mno, na tukasema kwamba kila mtu aweze kuchangia, sababu dua hii itakwenda katika vitu viwili. Jambo la kwanza, tunatafuta sadaka kidogo kwa ajili ya kuwasaidia wale watoto ambao wanaishi katika mazingira magumu, hasa wale mayatima, hadha yatimun faqirun dhanahu sharafa, na wale watu ambao kidogo hali zao dhaifu. Lakini jambo la pili, tutachinja kafara walau tupate kichinjo ambacho mimi nimekichagua, tupate kondoo 11, kwa sababu ile dua na pale hadhara kubwa ile ndani ya mashekhe 30 kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa tunahitaji nguvu zako wewe ambaye unafuatilia channel hii, lakini nguvu nyingine kwamba wewe ambaye una matatizo mbalimbali duniani unaweza kutuma jina lako na ukaanza kuingia katika dua hii. Kwa hiyo sasa yule mtu ambaye atahitaji kuingia katika dua hii atatupigia namba yetu ya simu ili mradi tuweze kumjulisha kiasi gani labda sadaka yake anaweza kutoa na utaratibu gani ambao anaweza kuingia katika dua hii. Mimi ningependa ndugu yangu usikose dua hii, kwa sababu ni dua kubwa na dua ambayo nitaipangilia mimi mwenyewe. Mimi najua kupangilia kwa uwezo wa Allah dua ile na ikakuondoshea maradhi ambayo unayo, hata kama uko nchi mbalimbali. Labda unaumwa, umelala kitandani, labda familia yako ina matatizo, labda wewe mwenyewe una mtihani mbalimbali, basi ningekuomba uwe mtu wa kwanza kuulizia utaratibu wa dua hii, ili mradi tukujuze kile ambacho sadaka yako utamtanguliza Allah subhanahu wa ta'ala. Wa anfiqu mimma razaqakumullahu qabla an ya'tiya ahadakumul maut, toeni katika vile ambavyo Mungu amewapa kabla hajawafika mauti. Kwa hiyo na wewe katika watu ambao labda watu 200, watu 300 ambao watasomwa majina yao, kwa mfano twasika pale man qarra ajtamaha huna bisababihim, ya Rabbi tumesimama hapa kwa sababu zao watu hawa, Inatoa jina lako, fulani bin fulani anatokea katika nchi fulani, fulani bin fulani huyu anatokea katika mkoa fulani. Ya Rabbi, tunakuomba, hakuweza kuhudhuria, hana uwezo wa kuja, lakini tumemuomba Allah subhanahu wa ta'ala, ya Rabbi amtolee mitihani yake, amuondoshee maradhi yake, amuondoshee mitihani yake na watu na familia yake. Kwa hiyo wewe utakuwa ni mtu ambaye wakutajwa katika dua ile, na dua itakwenda katika mfumo wa 89. Nikisema mfumo wa 89 ni bomu ambalo hujawahi kulisikia wala kulifanya. Ni mfumo wa 89. 89 inagawika mpaka inafika 16, alafu inakuja 7, alafu kuna rumuzi mbalimbali katika dua ile maalum. Lakini dua ni bomu atomic kubwa ya kuweza kuondosha uadui na kumnyanyua mtu na kumfanya mambo yake yakakaa sawa biidhnillahi tabaraka taala, katika yule ambaye labda yuko mbali na yuko karibu. Kwa hiyo nikasema kwamba kila mtu asikose kuingia katika dua hii. Unataka kuwahi leo, umesikia klipu hii, na shekhe nataka utaratibu, mimi niwe mtu wa kwanza kuingia katika dua hiyo. Dua itafanyika Zanzibar kama nilivyosema, tarehe 7 ndio ninasafiri kwenda nyumbani. Dua itafanyika Zanzibar pale nyumbani kwangu Fuoni Mambo Sasa. Itakuwa ndani tu biidhnillah tabaraka taala, kwa sababu kutakuwa watu kama 30 tu ambao watakuja pale, mashehe mbalimbali kutoka mashamba mbalimbali, Umbuji, Kizimkazi, kutoka huku bara, mashehe katika mashehe mbalimbali ambao huwa mahasisi ruqya, ambao wameweza ruqya kutoka sehemu mbalimbali, tutashikamana pamoja kuomba Allah, lakini vile vile tutachinja kondoo 11. Kwa hiyo wale kondoo watapatikana kutoa wewe sadaka yako ni kama kafara kumwambia Allah. Wa minan nas man yadhbahuna bighairi Allah, kuna watu wanachinja hawamchinjii Allah, wanachinja kwa sababu ya majini. Kutoa sadaka yako katika jambo hili na kusema mimi shekhe nahitaji niingie katika dua hii, kwa ingekuomba wewe ambaye unafuatilia chaneli yangu au wewe ambaye umeona uwe mtu wa kwanza kuingia katika chaneli hii, kuingia katika dua hii, na usikose ndugu yangu, jina lako, familia yako, hata kama uko Uingereza umeshapigwa uadui, uko Marekani, uko Holland, uko Canada, si nchi gani, Omani, uko Dubai, uko Qatari, uko unafanya kazi mitihani, basi katika dua hii nakusihi ndugu yangu usikose. Sadaka gani? Shilingi ngapi? Hapana, utapiga namba ya simu, utafahamishwa jinsi gani ya kuchangia ile sadaka. Kuna MoneyGram, kuna Western Union, unaweza kuchangia kwa mtu wa mbali, lakini kwa mtu wa kawaida namba ndio hiyo hiyo. Kusema shekhe, mimi nimeona, basi na mimi niingizane katika mmoja wapo wa dua hiyo biidhnillah tabaraka taala. Wassalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.